Leo Julai 26 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa KidaniStars, tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali mbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Amani katika ukurasa wa mbele limeandika UTATA Waibuka Birthday ya Tiffah, Diamond akitangaza kwa mbwembwe, Zari yaipotezea, Mama Mondi ya tamba, sherehe ya kufuru ipo pale pale. Habari inasomeka katika gazeti hili la Amani. Mshagao 40 ya mtoto wa Zamaradi, habari pia inasomeka hiyo katika gazeti hili la Amani. Tugeuze katika ukurasa wa nyuma, gazeti la Amani limeandika wazee wanitumie pesa kwa namba hii, wanaswa wakutwa na irizi inayopumua, maburungutu ya fedha na simu kibao. Habari pia inasomeka katika gazeti la Amani. Anti ya chaluka ishu ya Zari na Wema. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Amani. Tuliacha gazeti la Amani tukiwa kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika mwingine afa mikononi mwa polisi ni wilaya ya Chato mkoani Geita, ndugu wa Goma kuchukua maiti, RPC ahidi uchunguzi. Habari ipo katika ukurasa wa 4. TFDA yaondoa sokoni dawa za presha zinazosababisha saratani nchini. Habari ipo katika ukurasa wa 25. Mbowe Zitto watangaza ushirikiano Buyungu. Habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Vigogo Dodoma wavutana madai ya ofisa ardhi kupigwa. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Lugumi atii amri lakini amkosa Waziri Lugola ofisini akutana na IGP. Habari ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwananchi. Tugeuze katika ukurasa wa michezo, gazeti la Mwananchi limeandika Tenga aibuka sakata wachezaji wa kigeni, Mtunisia anogesha kambi Simba Uturuki. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika Waziri Lugola aibua ufisadi mpya NIDA. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Lakini auawa akidaiwa ni mvuvi haramu. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Uchunguzi waibua wajanja wanavyochakachua gesi. Habari ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Nipashe. Tugeukie kunako Nipashe michezo limeandika Yanga wanasema ni vigumu nje ndani kwa Gor Mahia, kocha Zahera anika mbinu za kuchomoa kwa Wakenya hao, lakini habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Mourinho aanza visingizio EPL. Habari pia imepewa uzito katika gazeti la Nipashe michezo. Milani kumng'oa Gazidis Arsenal. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Tugeukie kunako Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika ufisadi wa kutisha vitambulisho vya taifa, Lugola ataja kampuni zilizochota mabilioni ya fedha, ataka watendaji wajisalimishe. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Wanajeshi waongezeka kulinda Mirerani. Habari pia imepewa uzito katika gazeti hili la Mtanzania. Mkurugenzi wa jiji adaiwa kumzaba vibao ofisa ardhi kikaoni. Habari ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako michezo, gazeti la Mtanzania limeandika Leodegar Tenga afunguka mipango mizito BMT, Huda havilalamikia vyombo vya habari. Habari ipo katika ukurasa wa 21 gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima limeandika Chadema waamsha upya kifo cha Akwilina, wamwomba JPM aunde tume ya kijaji ichunguze. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Lugola atoa maagizo matatu magumu ni baada ya kubaini upigaji wa shilingi bilioni 28.5 NIDA. Habari ipo kamili katika ukurasa wa 5. CAG tunahitaji taasisi imara. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Kumrazi jeshi la polisi. Habari pia inasomeka hiyo katika gazeti hili la Tanzania Daima. Ndege nyingine kutua Novemba. Habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika Yondani kimeeleweka, Yanga sasa kuwavaa Gor Mahia Jumapili, waamuzi watajwa. Tenga naye apinga mapro 10. Habari ipo katika ukurasa 23. Mpinzani Simba Day 2018 kitendawili. Habari pia ipo hiyo. Lakini Kilimanjaro Queens dimbani CECAFA kesho. Habari ipo katika ukurasa 23 gazeti hili la Tanzania Daima. Na sasa tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika Mbelgiji aomba siku 7 tu Simba, Dilunga fresh kupaa Uturuki. Habari ipo katika ukurasa wa 8. Yanga yaleta kocha mpya Rostand.
mtegoni mwa star zaidi kusign dili. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Arsenal ya Wenger versus ya Arsenal ya Emery, habari inasomeka pia hiyo. Lakini ndoa beki wa Simba dada Kiba imenoga, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na mtugukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika hawapoi, Mourinho scores bado wamponda Paul Pogba. Na katika tetesi za mastaa majuni, Barcelona imwachia Willian mchana kweupe, habari ipo katika ukurasa wa 11 gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribed ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Nikutakie asubuhi njema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.